Fanya vile.
Hatua za haki uzuri, Uzuri wa Nzambe malamu uzuri, Umenipa hatua za
Ni nguvu ya Bwana. E, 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 E.
Ni huruma yake ninaishi, ni upendo wake nafanikiwa.
haki. Ni huruma yake ninaishi, ni upendo wake.
Vita tunakutana nayo tukiwa safarini. Sasa ili ushinde vita, ijue nafasi yako kwamba wewe sio Mwasomola, wewe sio Mwiga, wewe sio Nduta, wewe sio Malongo, wewe sio Aswikile, wewe ni uzao mteule, wewe ni Mwisraeli, mtu wa miliki ya Mungu, ufalme mtakatifu, ufalme wa wachungaji. Kama mtu anakugusa wewe, kama mtu anakuloga wewe, anamgusa Baba mbinguni. Kama mtu anaharibu biashara yako, anachezea biashara ya mtoto wa Mungu. Kama mtu anachezea kizazi chako, anachezea kizazi cha mtoto wa Bwana. Kama mtu anagusa kazi yako, anachezea mtoto wa Bwana. Nataka nikwambie, usilie kulitaja jina la baba yako, usilie kutaja ukoo wenu. Taja jina la Bwana, taja jina la Yesu, taja jina la Jehova, maana jina la ukoo wenu limechanganywa changanywa, lakini jina la Jehova lina nguvu. Jina la Jehova lina mamlaka, linaweza sirini. Jina la Bwana hatulikatiagi rufaa, bali linatoa majibu. Unanielewa? Sema amen. Naomba nikwambie tatizo lilianzia wapi kwenye maisha yako, na ukishagundua tatizo lilipoanzia, mimi na wewe twende tukaifanye vita, na hii vita hajawahi kushindwaga, maana huyu mwamba anaitwa Bwana wa vita, anaitwa Bwana wa majeshi. Hapendagi utambalale tambalale, yeye anapendaga vita. Ukimwaga mboga yeye anamwaga ugali. Hanaga mchezo kwa watoto wake. Anasema anayekugusa wewe mtakatifu anagusa mboni ya jicho lake. Hawezi kuvumilia mtu mwingine aguse mboni ya jicho lake. Wewe kwa nini umeruhusu aguse biashara wewe? Kwa nini umeruhusu aguse maisha yako? Shtuka sasa, twende mbele za Bwana tukamwambia tunavaa magwanda. Paulo anasema hatimaye mzidi kuwa hodari, mkijua biashara zimeibiwa, watoto wameibiwa, ndoa zimeibiwa, kanisa limeibiwa, ofisi yako imeibiwa. Hatimaye uwe hodari, vaa silaha zote za Bwana, vaa imani, vaa maombi, vaa kujiamini na kujikubali, ukiwa unaelewa kwamba aliyevamia hana haki. Kama utasimama kuidai haki yako, sema amen. Wanakokula na kunywa, wanakokuwa walikuwa na maisha yao mazuri, walikuwa wamejenga, akawasafirisha. Alipofika jangwani, akawacha jangwani, akamwita kiongozi wa ile safari, akaenda naye mlimani. Hata Haruni naye alienda mlimani, akaenda ampe sheria za kuongoza wana wa Israeli. Amewacha jangwani, hawana chakula cha kimwili, lakini waliishi zaidi ya mwezi mmoja na nusu, zaidi ya miezi miwili waliishi hapo jangwani, wanamgoja Musa, wanataka Musa arudi. Wakawepo watu wakashawishi vibaya, wakawaambia inawezekana huyo Musa tunayemsubiri amekufa. Ndio tatizo lilipoanzia hapo. Walipoondoka kumwamini Mungu, shida ikaanzia hapo. Ulipoamini watu wengine, ulipofikiri Musa amekufa, ulipofikiri Mungu haoni, amewatelekeza, ndipo tatizo likaanzia hapo. Wachawi wakaingilia hapo, mizimu ikaingilia hapo, watu wabaya wakaingia hapo, ili wachukue chote ulicho nacho. Nisikilize nikwambie, Biblia inasema jambazi hajawahi kuja kwenye nyumba ya mtu bila sababu, hajawahi kuja kama rafiki. Akija nyumbani kwako amekuja ili aibe, avunje na kuharibu. Hakikisha una mwelekeo. Ulikuwa na kibali kwa watu, kibali kinaondoka. Ulikuwa na mali nzuri tu, mali zinakimbia. Ulikuwa mtafutaji mzuri, unakuwa zerezeta. Ulikuwa mpambanaji mwenye ndoto, unaanza kuomba kazi ya Mdogo tu, umri wako unatosha kupambana, bado na ndoto, maana watoto wako kiunoni wanataka watoke, watoto wako kwenye kizazi chako kimebeba mayai ya kutosha, wanatakiwa watoke. Kwa sababu ya wabaya waliokuharibia ndoto, unaomba kazi ya ulinzi, unaomba kazi ya kulipa mshahara shilingi 5,000 kwa siku nzima, ndoto zimekufa. Lakini kwa nini ndoto imekufa? Ni pale ambapo wana wa Israeli walibaki jangwani. Niseme nisiseme? Hata Yesu siku moja alikaa jangwani kwa muda mrefu, alikaa siku 40. Ona, Musa amewacha wana wa Israeli jangwani kwa siku 40. Yesu naye amekaa jangwani siku ngapi? 40. Nataka kuzungumzia siku ambayo tatizo lako lilianza, siku ambapo walipochukua nyota yako, siku ambapo walipochukua kila kitu chako, wakakuacha unahangaika, wakakuondolea tumaini la kumwamini Mungu, siku ambapo waliondoa kila kitu, nyota yako ikaondoka, taa ikazima, ukawa ni mtu wa kupapasa. Yesu alikaa jangwani siku ya 40, Ibilisi akamwendea. Ibilisi sio lazima litokee nyoka, sio litokee jitu linalotisha, anatokea mtu wa kawaida sana, lakini roho yake inamtumikia shetani, iko chini ya shetani. Ibilisi akamwendea Yesu akamwambia, kama wewe ni mwana wa Mungu kweli, geuza jiwe liwe mkate. Unajua kwa nini alimwambia hivyo? Alimwambia hivyo kwa sababu anaona njaa. Yesu amepungukiwa chakula, shetani akaitumia hiyo nafasi ili amtumikie Ibilisi alafu ampe chakula. Yesu akashinda jaribu la kwanza. Nataka nikwambie, siku ulipoona njaa, siku ambapo biashara ilikuwa haiendi, mtaji haupo, unataka mtaji, ulipoenda kuazima kwa mtu, ndipo shetani alipokuja hapo hapo akakupa hela kweli, lakini sio hela, ni hela za mashetani, sio hela hizo, ni mapepo. Kwa sababu na shida ukamshukuru Mungu ukizania ni Mungu amekupa, kumbe sio Mungu amekupa, ni shetani amekupa hiyo hela. Laiti ungejua, laiti ungejua, upo kwenye jangwa lakini Mungu hajakuacha. Upo kwenye bonde lakini Mungu hajakusahau. Mungu anakuangalia ingawa uko kwenye bonde, upo kwenye tatizo la maisha, upo kwenye tatizo la ndoa, lakini Mungu hajakuacha. Upo kwenye tatizo la biashara, lakini Mungu hajakuacha. Upo kwenye tatizo la kazi, lakini Mungu hajakuacha. Unanielewa? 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 Kama unanielewa sema naelewa. Ulipochukua zile hela na tatizo lilipoanzia, Ibilisi akamwendea Yesu akasema, kama wewe ni mwana wa Mungu, geuza jiwe liwe mkate. Ibilisi anamjaribu mwana wa Mungu. Sembuse wewe atakuacha, sembuse wewe unakuacha. Una marafiki wenye hela, una marafiki wenye biashara, na wewe hutaki kujidharaulisha, ukasema nipe hizo hela, uonekane bado upo kwenye chati, kumbe hujachukua chakula, hujachukua debe la mahindi, hujachukua mtaji, hujachukua chakula, umechukua tatizo. Hatusali kwa sababu makanisa yapo, tunasali ili turudi kwenye nafasi yetu ya kuitwa watoto wa Mungu aliye hai. Hatusali kwa sababu ni Jumapili, hatusali kwa sababu kuna wachungaji. Hata wachungaji wasingekuwepo, hata manabii wangepotea wasiwepo, lakini kama utakuwa na Mungu, maisha yako ni salama. Kama utakuwa na agano na Bwana, kama utakuwa unaisikia sauti yake, hakuna mchungaji anayeongea na wewe isipokuwa Mungu anaongea na wewe. Nasema maisha yako ni salama, ndoa yako ni salama, hata watoto wako ni salama, afya yako ni salama. Uhakika wa kuamka kesho utakuwa ni mkubwa. Sema amina, sema amina. Naongea nikiwa na hasira na waliokuonea, na waliokuonea walipata nafasi kwa sababu ulikuwa kwenye jangwa, ulikuwa kwenye vita fulani fulani, ulikuwa kwenye bonde fulani fulani. Kama ambavyo mimi sikwepo, nilikuwa kwenye vita, shetani akapata nafasi ya kuwadanganya. Waliodanganywa wakaanguka, walio na Mungu wamesimama imara, na Mungu aliwaonya. Sema amina. Anaonya usiku, kama unaondoka lete gauni letu jeupe. Sasa ndivyo tulivyo sisi, Sisi ni watoto wa Mungu kweli kweli. Mwana mpotevu alipoondoka kwenye nyumba ya baba tajiri, alipoondoka kwa jeuri, aliporudi kwa babake, anamwambia baba, naomba niwe mtumwa tu, maana nimekukosea. Kwani baba alikubali? Alikubali mtoto wake awe mtumwa? Uchungu akasimu kikubala, akasema hapana, wewe ni mwanangu. Hata wengine walipolaumu, hata mtoto wa kwanza alipolaumu, mbona unampendelea? Akasema wewe hukuondokaga, huyu aliondoka, alipotea, nilishahesabu kwamba amekufa, sasa amerudi mwanangu, wewe uko hapa, vyote hivi ni vya kwako. Akaanza kujitetea, yani baba akawa mdogo kwa mtoto wake wa kwanza, ili awe nao watoto wote wazuri. Na ndivyo tulivyo sisi kwa Bwana. Biblia inasema wote waliompokea, waliomwamini Yesu, aliwapa nafasi ya kuitwa watoto wa Mungu. Nasema nikwambie wewe, hata kama uko kwenye wakati mgumu, bado wewe ni mtoto kwa Mungu. Mungu hajakuacha. Hata kama una ugonjwa, hata kama umefilisika, hata kama una maadui, hauoni namna ya kushinda vita, bado Mungu hajakuacha. Bado Mungu ni mpiganaji wako. Bado Mungu anaitwa Bwana wa vita. Kwenye maisha yako utaanguka, kwenye maisha yako utaondoka, kwenye maisha yako atakuacha, kwenye maisha yako hatakuacha, hatakuacha. Biblia inasema katika kitabu cha Mithali, mwenye haki huanguka hata mara saba, lakini huinuka tena. Nasema inuka tena, inuka tena, inatosha. Umekula dawa za waganga wa kienyeji, inatosha, hazijakusaidia, bado matatizo yanazidi, inatosha. Umebadilisha kila mwanaume, inatosha. Umebadilisha kila mwanamke, bado amani haijapatikana. Nasema inatosha, inatosha. Unajichimbia kaburi mwenyewe, unawapa faida adui zako, unawapa faida watesi, unawapa faida wabaya wako. Hakuna unayemkomoa, unajikomoa mwenyewe. Rudi kwa Baba, rudi kwa Baba. Jiambie mwenyewe nimekosea, jiambie narudi, hata kama sitapata ile heshima, lakini narudi. Jiambie narudi kwa Bwana. Jiambie narudi, jiambie narudi, jiambie narudi. Nisikilize kwambie, Yesu alipoambia geuza mkate, yuko jangwani anaona njaa, hakuna duka. Jangwani ni mahali ambapo hakuna kitu. Inawezekana maisha yako yako jangwani, unaona kila mtu ni adui. Ulitamani wakutembelee, hawajakutembelea, hata mshipa wa huruma hawana. Nataka nikwambie usilie, upo kwenye jangwa, lakini yuko mmoja kwenye jangwa alionalo, kwenye jangwa alilopo, hajakuacha huko, yuko pamoja na wewe, ila haonekani kwa macho ya nyama, yeye anaishi kwa macho ya rohoni. Haonekani kwa mwili huu, yeye anaonekana kwenye ulimwengu wa roho. Nasema huyu asiyeonekana kwenye macho ya nyama akusaidie leo, akupe faraja leo, akupe tumaini leo, akupe haja ya moyo wako leo, hata ingawa kidogo, ikiwa sio sana, ikiwa sio vingi, lakini akufae kidogo, akusogeze hatua, akusogeze kidogo, akusogeze uache kulia, akusogeze ufarijike, akusogeze utiwe moyo, akusogeze uwe mwenye nguvu tena. Ndio unapitia shida, ugonjwa uondoke, maadui ni wengi mno, unapona leo, kesho ameanza tena. Usijikatie tamaa, Mungu hajakuacha, yuko pamoja na wewe. Nasema leo kutokee, nasema leo kutie moyo, nasema leo kusemeshe. Sauti ya Mungu isikie leo, ingawa kwa mbali, ili uinuke sasa, utembee katika roho yake, ujitie nguvu leo. Amekuacha uje kanisani, lakini una mawazo ya kufa kufa, una mawazo ya kukata tamaa. Amekuacha uje kanisani, lakini amekuacha ujikute mtu wa maumivu. Yaani hata injili nayohubiri naona kama ikusaidii. Nasema ikusaidie kwa jina la Yesu Kristo. Huyu aliyekukamata hana nguvu, hana uwezo kama tulionao. Sisi ni taifa takatifu, sisi ni uzao mteule, sisi ni watoto wa Jehova aliye juu. Bwana, hakuna Mchawi, hakuna mganga, hakuna mzimu, hakuna pepo, hakuna waganga watajikusanya machifu, hakuna mbele ya mwamba mmoja anaitwa Eliya. Aliwakusanya manabii wa Baali wa mwanamke mmoja anaitwa Yezebeli 450, na Waahabu walikuwa 400, jumla 850. Shujaa mmoja alisimama akasema, na ijulikane leo kama Bwana unaishi. Nakwambia moto ulishuka, wanapotaka kukimbia akasema wakamateni, wachinjwe wote, asipone hata mmoja. Nataka nikwambie, waliokuwa wanawachinja wale watu mimi sijui. Wakati Biblia inasema alikuwa Elia peke yake, alipata wapi wa kumsaidia? Mimi na wewe sijui. Nataka nikwambie, Mungu akuinulie wasaidizi, Mungu akuinulie watu, Mungu akuinulie neema, Mungu akuinulie watu watakaosimama na wewe, hata kama na maadui wote waliokuzunguka wote wanakukataa, waliokuzunguka wote wanakuona hufai, lakini akuinulie watu, akuinulie watu, akuinulie watu, akuinulie watu. Nasema akuinulie watu, nasema akuinulie watu katika jina la Yesu, akuinulie watu kama Bwana aishivyo, akuinulie watu.